Imegonga saa 1 juu ya alama Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili, mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mimi ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa amemtaka Rais William Ruto kupunguza ushuru kwa Wakenya. Akizungumza mapema leo katika ibada ya Jumapili katika kaunti ya Kajiado, Gachagua amesema hatalaumiwa kamwe kwa kufeli kwa serikali ya Kenya Kwanza, akiwaelekeza wafuasi wake kukaa kimya baada ya kubanduliwa afisini. Hata hivyo, washirika wa Gachagua wameonya viongozi wa Kenya Kwanza dhidi ya hatua kinzani na matarajio ya wengi iwapo watabanduliwa ofisini na wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Ulinzi wako tunasema mpaka hapo.
Let us see and wait and see how things are going. Kama Rigathi Gachagua ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu, si mpunguze sasa vile ametoka. Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Edi alikuwa amesimamisha, simumalize. Si ndio? These things, Kenyans are very intelligent people.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, that is a quality that I want to assure you has inspired generations and generations. Mimi ningependa kuomba leo, mnaweza kuwa mmefaulu kumtoa kama naibu wa rais. Ningependa kuomba wale ambao walipanga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, mjifunze kwake. In 2027 wakati sisi tutawatoa, pia nyinyi msilete maandamano na msilete vita.
Na kwa sababu sasa mumesucceed, mumemtoa na mkaweka yule mlikuwa mnataka. Na sasa tumerudi kazi, tufanyieni kazi, wachaneni na siasa. Lakini 2027 wakati hawa watu ambao wamekasirika wataamua kuwatoa, hata nyinyi msidhubutu kwenda barabara, msidhubutu kuchoma tairi, msidhubutu kuchocha wananchi. Kwa sababu mimi niko na uhakika Wakenya watawatoa asubuhi.